Mada ya pili ni ipi bibi?
Leo tunazungumzia mafunzo ya afya mashuleni. Je, iwepo isiwepo au tufanyeje?
Katika kuishi bibi, mwenzetu wazungu kwenye mashule yao wana masomo ya health. Mtoto anafundishwa kunawa mikono kabla ya kula, jinsi ya chakula, vyakula gani vinafaa kula watoto, muhimu wa mazoezi, kifua kikuu na kuepa, yani anaelewa maradhi na kadhalika.
Yaani kukwepa maradhi tofauti tofauti yani.
Je, kuna haja kuanzisha masomo haya mashuleni kupunguza magonjwa kama kipindupindu na kadhalika, brother?
Pindupindu, homa za matumbo.
Ya haja ipo tena, ndo haja kubwa sana ambayo inahitajika, kwa sababu ukiangalia usipomfundisha mtoto wakati wa kuanza kula na anawe mikono, yaani usipomfundisha hivyo, kuna watoto wengine ambao wanakwenda tu, umeona, lakini haja ipo.
Kwa maana mpaka sasa watu bado hawatambui umuhimu. Mtu akitoka chooni hajanawa mikono, yeye anaenda ananunua tunda anakula, na shuleni maji hayatoshelezi, hamna.
Inategemea wale wauzaji nao maembe yao hawaoshi.
Shuleni kwa ujumla pale shuleni kwa ujumla sio?
Ndio wao wanaelezea kwenye vyakula.
Usafi.
Yeah.
Usafi kwetu alo mimi naona hamna.
Eh.
Hamna.
Bafuni, chooni pasafi.
Hamna alo.
Halo, eh? Haya. Brother,
Yaani nafikiri yani haja ya kutoa masomo, yani elimu kwa hayo masomo ipo sana. Kila ukiangalia kwa sasa hivi mitaala sasa hivi nafikiri ndio imebadilisha sana, lakini ukiangalia mitaala ya zamani kidogo, yani mfano wa kwanza darasa la kwanza la pili, yani somo la afya lilikuwepo, yani ambalo linaelezea kabisa ni kwamba
kichocho kinapita vipi?
kichocho unaelezwa magonjwa yale pale, yani jinsi ya kula ile unapotoka chooni ufanye nini, kabla ya kula ufanye nini, yani kwa hiyo unakuta ile pale ilikuwa inajenga kitu fulani kwa watoto yani. Maana ukiangalia watoto ndio waathirika wakubwa sana katika masuala ya kula bila kunawa.
Na ndio asilimia 50 ya Tanzania.
Ndio kwa sababu ukia kuangalia ni kwamba kuna wale ambao vitu wale mamalishe wale muuza vitu pale shule yani. Mtoto akifika pale akinunua ni kwamba hata wale wenyewe kwanza ni tukao wawekee sheria tu kwanza pale pale shuleni kwamba kwa sababu wale ukuta hawana maji ya kunawa, hawana nini yani. Alafu ukuta shuleni kuna matatizo ya maji. Kwa hiyo mtoto anaponunua kitu kama pale yani hawezi akasema kwamba eti afikirie kwenda kunawa akatafute maji yani wakati labda ameshafika break time ukuta ni muda mfupi ile pale yani. Kwa hiyo unakuta yule mtoto anachukua kile kitu anakula bila kunawa yani.
Alright.
Lakini kama hata angepewa elimu ya kutosha kule kule ni darasani yani, kwamba akifika pale yani angejua cha kufanya yule mtoto yani.
Watu wengi okay, wengine wana uwezo mdogo, hawezi kupeleka shule za private. Huko ndio unaweza ukapata hata maji ya kuchemshia ya kunywa safi, lakini shule za serikali kwa kweli ziko hali mbaya sana, hali mbaya sana, hawana maji, hawana toilet paper, hawana hata kwa mfano hii elimu ya nani ya kuwafundisha watoto wako nyumbani afya, kunawa kabla ya kula.
Ya afya.
Na sasa akishaenda kule sasa, ina maana arudi nyumbani kuchukua maji, basi ataenda hivyo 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 tu, matokeo yake ndio matokeo
Lakini elimu kwa watoto ya afya tunaongea mashuleni ndio, lakini elimu ya afya inaweza kaenezwa nyumbani. Je, sisi wazazi tunaichukua elimu ya afya kwamba we nawa mikono kabla kula, kila akiingia?
Kwenye jamii, kwa jamii
Na mama yangu alikuwa na tabia, ukitoka huko umepanda mabasi, kabla hujagusa chochote, hata kama huli, nawa mikono na sura ukiingia tu ndani ya nyumba. Hiyo tunazo hizo au tuko busy katika kutafuta hela yetu? La sisi kama wazazi tukoje?
Nafikiri wengi wana sijui, lakini kwa mfano kama mimi hapa lazima nimwandae mtoto ili aweze kujua usafi, kunawa kila sasa, sijui wengine.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tupumzike kidogo tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dala dala hinda dala dala nani fa. Dala dala hinda dala dala nani fa.
Mzee, zamani kwenye mashule yetu ya mission ya BAKWATA au ya shule hizi za unakuta kweli watoto walikuwa wanafunzi, anaenda shule ni msafi, kucha zimekunjwa, kuna inspection ya afya, wanakuangalia nywele umenyoa, yani exact.
ya kawaida. Na kila siku usafi asubuhi ukifika ukiingia darasani tu tayari.
Siku hizi naona hii usafi na afya na hygiene imepungua au ni hisia zangu tu?
Ni kweli kama unavyozungumzia. Kumbuka mimi miaka ya 75, 76 hivi, hiyo elimu unayozungumza ilikuwepo.
Ya afya na usafi,
Naona sasa sana sana kwa sasa hivi ni kwamba ile ni kutokana na kulegeza zile wanasema nini, kulegeza zile sheria za walimu. Kwa mfano sisi tunajua kabisa kwamba mtu unapoingia shuleni kwanza ile asubuhi unahakikisha kwamba wewe ni msafi hasa kuanzia kucha, kila yani mwili wako unakuwa safi. Na kama wewe ukisimama mstarini unaonekana wewe labda una kucha au nini, unapigwa na rula pale pale, unapigwa, unachapwa yeye.
kucha chafu.
Lakini sasa hivi ukimchapa wewe mtoto wa mtu na rula namna hiyo, akipeleka tu Mikono yake kwa mzazi wake, mwalimu yule atachukuliwa sheria. Sasa hivyo vyote vimesababisha kwamba mambo ya usafi, mwalimu anaona bwana kama chafu basi, kama ni mchafu mchafu mwenyewe atajijua kwao. Sasa ukizingatia kwa mfano sasa hivi ni wananchi wenyewe ndio anajua swala la usafi, mzazi mwenyewe anajua swala la usafi kwamba mimi nimfundishe mwanangu nyumbani kwangu hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni mijini, lakini je, vijijini? Vijijini hilo ndo hamna kabisa, hakuna kabisa vijijini. Mtu anatoka zake asubuhi, akishaenda zake kama ni mua na hamna chochote kule.
Vijijini kuna elimu ya afya.
Lakini huku mijini ni kutokana na watu tumesha sarabika nini, mzazi anasema mwanangu nenda kanawe maji, fanya hivi. Kwa hiyo ile elimu inakuwepo kidogo, lakini vijijini ndo hakuna kabisa yani.
Miaka ya 90 kulikuwa na shirika linaitwa Health Project Abroad, HPA, ambao walikuwa wanafanya shughuli hizi. Walikuwa wanatumia program inaitwa Child to Child. Kidogo kidogo mtoto hadi mtoto anamuelimisha juu ya haya masuala ya afya na usafi mashuleni. Mzee, unadhani kuna umuhimu wa kuwa na kampeni ya kitaifa kulinda watoto wetu ambao ni asilimia 50 ya Watanzania?
Ni kweli lazima tuwe, ni kitu cha msingi sana kuwa na hiyo kampeni, kwa sababu usafi unapomfundisha mtoto sasa hivi ndio, kwa sababu mtoto ni taifa la kesho. Unapomwandaa sasa hivi vizuri, na uhakika kabisa huko mbeleni tutafika tunapotaka kwenda.
Kutokana na research yetu wanasema ya hii shirika kwamba kutoa elimu ya afya kwenye mashule inaweza kupunguza magonjwa kama malaria, homa matumbo kama alisema bibi, kipindupindu, kifua kikuu, minyoo, safura na kichocho. Maradhi mengine ni yanapatikana katika mazingira tunayoishi. Sasa fikiria magonjwa yote haya yanaweza kuepushwa kwa kufundishwa. Kifua kikuu, mtu anaanza kuona dalili, akizijua anaona wanaweza, unajua watoto wajanja. Akianza kuona mwenzao unaweza kuwasaidia kuponya darasa zima bila kuwafundisha. Sasa darasa zima likapata kifua kikuu, minyoo na kadhalika. Haya magonjwa yapo kwenye shule zetu,
Yapo ndio.
minyoo, kichoo,
Yapo kwa wingi, minyoo, kichocho.
Yapo.
na watu unajua wanapata pale shule.
Wanapata, lakini ndio hivyo, unashangaa mtu ni msiri, akiumwa magonjwa hawezi kutamka, anakaa kimya, labda nyumbani kwao ndo anajua basi.
Wewe na marafiki zako ambao uliona waliambukizwa wagonjwa pale pale shule kama kichocho, kipindupindu, homa matumbo.
Shuleni hawafahamu, au kama sio rafiki au watu na wafahamu,
Kwa huku sijaona.
Okay. Lakini mara nyingi sana bibi, magonjwa mpaka shule zinafungwaga.
inakuwa siri.
Ikiingia kipindupindu shule zinaweza kufungwa jinsi inavyo spread. Sasa tufanyeje kama jamii? Elimu irudishwe kwenye mitaala, iwe somo kabisa, au ifundishwe na vipeperushi, methodology gani itumike?
Yaani tufanye kitu kimoja kwamba jamii nao kutoka kwa wazazi, kwa sababu ndio unaweza ukasema wazazi wanafundisha. Kuna mzazi mwingine anatoka asubuhi anaenda kazini, anarudi saa 4, umeona, saa 5, umeona. Kwa hiyo ana ule muda mtoto mzazi anakosa ule muda wa kufanya wa kumfundisha mtoto. Kwa hebu tujitahidi wazazi, afu pia hata hivyo serikali jitahidi yani. Hata kwa sababu wanaweka concept nyingi sana za mambo mengine, lakini hata kuweka concept ambazo za kusema kuelimisha kuhusu masuala ya afya kwa watoto, hiyo haipo, lakini concept zingine wanafanya.
Hii elimu irudishwe mashuleni na walimu waizingatie. Wakizingatia, nadhani haya matatizo yote yatapungua, watoto watakuwa wameshaelimika, watajua kinachoendelea.
Kwanza kuanzia kwa wazazi, tusaidie na walimu. Yaani mtoto akitoka nyumbani au anajua kwamba kitakachoendelea kule shuleni ni kile kile. Mimi naona ingekuwa hivyo.
Na sio tu kwamba wazazi waseme kwamba kama wanapata elimu wao wasifanye kufuatilia, na wanatakiwa wawape sapoti walimu ile kwa undani zaidi, tutapunguza magonjwa kama hayo hapo ambayo yanakuwa yanajitokeza.